Wenzetu Chadema wana bahati, wana ndugu yangu kabisa ambaye ni mwanasheria, anapaswa kuwapitisha, atumie uzoefu wa kisheria kuwapitisha, hata kama hakutoa maoni kwenye kikosi kazi, walienda kutoa kule bungeni, huo ukweli pia ujulikane, lakini wawaeleze wanachama wao kwamba reforms zimeshafanyika. Ukiwasikiliza watakwambia yafuatayo: tumechoka wakurugenzi kuwa wasimamizi wa uchaguzi. Sasa kwa maelezo haya niliyoyasema kwamba wakurugenzi hawatasimamia uchaguzi, kuna hoja? Hamna hoja. La pili, tumechoka engua engua hii, watu ni wale wale. Sasa sio wakurugenzi, lakini engua engua ipi? Haya mambo ya kupitishwa mtu bila kupingwa, na wanakuja na orodha ya wabunge ambao walipita bila kupingwa. Hilo swala kwanza, mahakama ilielekeza sheria hiyo ifutwe na bunge limeridhia, limefuta, hakuna kupita bila kupingwa. Kwa hiyo hamna sababu ya kuendelea kuwa na wasiwasi, kuanza kusema kwamba wakurugenzi wanakuwa wasimamizi. Si wasimamizi. Swala la kupita bila kupingwa halipo. Kwa hiyo reforms zimeshafanyika. Watumie muda huu kuwaeleza wanachama wao, moja, makosa walioyafanya ya kususia kutoa maoni kwenye kikosi kazi, lakini wa pili wawape na taarifa, kumbe pamoja kwamba hatukutoa maoni haya, tulienda sisi bungeni kutoa maoni katika watu walioenda kwenye kamati ya bunge. Ninaamini wakiwaeleza kufanya kosa sio kosa ni kurudia kosa. Hawa ni viongozi sio wapya, walikuwepo katika chama hiki, walifanya hilo kosa, lakini walirudi bungeni kutoa maoni yao. Kwa hiyo kinachoendelea sasa ni hadaa, giliba, upotoshaji na kuwadanganya wafuasi wao kwa kauli mbili tofauti. Kauli ya kwanza, hatutosusia uchaguzi. Kauli ya pili, no reform no election, tutazuia uchaguzi. Mtu mzima hapo unaelewa nini? Hatutosusia uchaguzi, hawa watashiriki uchaguzi. Tutazuia, nasema uchaguzi kwa sheria zilizopo, mabadiliko yamefanyika. Kinachozingatiwa hapa ni taratibu na sheria. Kwa hiyo mtu anayezuia uchaguzi ni mhalifu. Kwa hiyo uchaguzi hauwezi kuzuiwa na chama kimoja. Wadau wa siasa ni wengi. Tuna vyama vipo vingi vyenye haki vitashiriki uchaguzi. Kwa hiyo wewe peke yako ukisusia na bado unajipa mamlaka makubwa ya kuzuia uchaguzi, mi nasema ni kujidanganya. Na mimi nataka niwaambie wanachadema, msififishiwe ndoto zenu. Wapo watu wanagombea udiwani hapo, watu wapo wanataka viti maalum hapo, watu wapo wanataka ubunge hapo, watu wapo wanaotaka uwakilishi hapo. Ndio ushiriki wenyewe wa chama cha siasa. Katiba ya Chadema ibara ya 4 inaeleza wazi kwamba lengo lao ni kushiriki serikali za mitaa na uchaguzi ili kushika dola. Mtakuwaje nyie chama cha siasa ambacho hakishiriki uchaguzi? Mtakuwaje kupotoshwa? Mtakuwaje kuzuiliwa ndoto zenu za kugombea ubunge, za kugombea udiwani? Mimi nafikiri ndio maana viongozi wao wako smart, wanauma na kupuliza kwamba hatutosusia uchaguzi. Maana yake Chadema, jiandaeni na uchaguzi, jiongezeni. Mwenyekiti kishasema hamtosusia uchaguzi, maana yake mshiriki uchaguzi. Na katika hili niwakumbushe kwamba puuzeni kauli kwamba msijiandikishe mtakosa kura, mtakosa wafuasi. Mimi nawatumia nafasi hii kuwashawishi Wana CCM, wa Tanzania wapenda maendeleo na wana Chadema, kajiandikisheni, msipotezewe muda, mtapoteza uhalali wa kupiga kura. Mtu mzima akikosea hawezi kurudia kusema nimekosea. Kwa hiyo ndio maana kuna ndimi mbili, tutazuia uchaguzi na hatutosusia uchaguzi. Kauli hii ni ya kimkakati, inaendana na fukuto lililopo ndani ya Chadema. Kuna mgawanyiko mkubwa ndani ya Chadema. Wengi wanataka uchaguzi ufanyike na ndoto zao zitimie. Wachache wanataka kuzuia uchaguzi kwa maslahi yao. Sisi tunatambua Chadema, mgawanyiko wa uchaguzi unawatesa sana. Hawana muda wa maandalizi ya uchaguzi kwa muda mchache uliobaki. Kwa hiyo wanataka kutumia kichaka hiki cha kuzuia uchaguzi kuficha madhaifu yao. Niwapongeze akina Mchome. Hawa ni watu ambao sasa wanataka uchaguzi ufanyike na wanaeleza ukweli na kuhoji mambo. Sasa tusichanganye mambo. Mchome anahoji jambo halali na huko ndo kwa kosoa, lakini viongozi tumeumbwa katika kujiimarisha kwa madhaifu tulionao. Kwa hiyo akina Mchome ni dalili kwamba Chadema hakuko sawa. Sijasema mie, nimeaona kwa Mchome. Inaniashiria kwamba Chadema hakuko salama. Kama wanaanza kuhoji uhalali wa katibu mkuu, wanaanza kuhoji uhalali wa wajumbe wa kamati kuu, ambacho ni chombo muhimu, maana yake hakuko salama. Sasa tuwe wawazi tu kwamba tunao matatizo ndani ya chama chetu. Katika Chadema ndicho kinachotupa nafasi sisi kuahirishwa kwa uchaguzi huu. Tunatumia hicho kama kivuli kuficha madhaifu. Hatuko vizuri. Uchaguzi ndani ya chama umetuacha hatuko salama.